Tulivyokuwa tuna uhaba wa maji, baada ya kuja huu mradi kijijini kwetu, sisi tukashauriana wananchi wote, tukakubaliana nalo, tukatoa sehemu bure bila senti, tukajitolea kwa nguvu zetu mpaka tulivyohakikisha sisi maji tumepata, yapo salama na tunaishi kwa salama kwa niaba ya maji. Mimi nawashauri vijiji vingine kwa wenzetu, kama kuna ugogoro wa kutokutoa maeneo kwa niaba ya kuandaliwa eneo la maji, mimi nawashauri sana wananchi wenzangu watoe eneo ili wanufaike wao wenzetu kama tunavyonufaika sisi kijijini kwetu. Yaani sisi tumeneemeka kwa umoja wetu kwa sababu hatukuwa na upinzani kukataa. Eti tusitoe maeneo kwa sababu gani? Serikali sina tusaidia, wanapotuletea mradi lazima sisi tutoe mali bure, eneo tunawapa wana wetu wenzetu wa serikali wanatutengezea maeneo ya kuteka maji kama hivi. Kwa hiyo nawashauri sana watu wa Mavuji, wa Mandawa, wa sehemu zote walizokuwa wabishi wabishi, naomba watuige sisi watu wa Kipindimbi. Sisi tuna moyo sana, watuige sisi watu wa Kipindimbi.
Naitwa Safina Ali Rumeta, ni mwenyekiti wa chombo cha watoa huduma ya maji kijiji cha Kipindimbi. Mpaka sasa hivi mradi unaendelea vizuri, umeshatengamaa, wananchi wanapata huduma pasi na shaka. Kwa sasa hivi tumeanza kukusanya tuseme mwezi wa 6. Kwa sasa hivi hatujafanya sana kitu cha maana sana kwa kipindi hiki, kwa sababu ndio tumetoka katika changamoto mbalimbali za mara pampu kufanya hivi, mara kuungua, mara hivi, lakini mpaka sasa hivi hali imeshakuwa, hali ni nzuri, makusanyo mazuri, mpaka sasa mtu mpaka milioni 4 kwa sasa hivi tunakusanya pasi na shaka yoyote.
Naitwa Engineer Ramadhani Mabula, ni kaimu manager wa wakala wa maji vijijini wilaya ya Kilwa. Hapa tulipo ni kijiji cha Kipindimbi. Kijiji hichi kwa historia kwamba ni kijiji ambacho kimekusanyika watu ambao wametoka kwenye vitongoji tofauti tofauti vile ambavyo vilikuwa wamepata mafuriko, wakakusanyika hapa. Kwa hiyo idadi ya watu ni kama 16,000 hivi wanahudumiwa na maji ya huu mradi. Mradi huu tulianza kuujenga na tukaukamilisha kwa 100% kwa sasa. Kama unavyoona, mradi ulikuwa umepangiwa milioni 383 na tayari mradi ulikuwa na component ya kujenga tenki la lita 100,000 na mnara kama unavyoona mita 12 pamoja na ujenzi wa pump house na ujenzi wa kisima na kulaza mabomba karibuni kilomita 7.2. Na kilomita 7.2 hiyo imeshalazwa mabomba ya nchi 6, nchi 4, nchi 3, pia na kujenga vizimba au vituo vya kuchotea maji 10. Na kazi hiyo imeshakamilika na maji yanatoka. Kwa hiyo kwa sasa mradi umefikia 100%. Hivi unavyoona wananchi wanapata maji safi na salama karibu na maeneo yao. Na kwa sasa changamoto ilikuwa changamoto ya umeme, lakini watu wa umeme kwa maana tumeshirikiana nao vizuri, umeme saizi umekuwa stable, kazi inaendelea. Nawashukuru sana. Labda kwa kusema tu kwamba tunaishukuru serikali yetu kwa kuendelea kutenga fedha kutusaidia sisi watu wa Kilwa, hasa meneja wa RUWASA wilaya ya Kilwa na mkuu wake wa wilaya, kwa sababu bila serikali kutusaidia vijiji vingine tusingeweza kuvifikia, hasa hichi cha Kipindimbi. Lakini sisi tunasema kila eneo serikali itafika.
Safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania. Maji safi na
Tupo kwenye mradi wa maji kwa jina unaitwa Nakiu. Nakiu kwa maana kijiji kinaitwa Nakiu. Kijiji hichi muda mrefu wana changamoto ya upatikanaji wa maji. Kama serikali imetenga fedha karibuni milioni 451 kwa ajili ya kujenga mradi wa maji safi na salama. Na kwa sasa serikali imeshaleta pesa na mkandarasi yupo site, mkandarasi anaitwa Maves, na hatua ilipofikia mradi kwa sasa imefikia 78% mpaka 80%. Kwa maana tayari tenki limeshakamilika, kisima kipo, ulazaji wa mabomba umeshalazwa, mabomba ya nchi 4, nchi 3, nchi 2 mpaka nchi 6. Pia ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 7. Lakini kwa nini 7? Kwa sababu tunategemea maji yatavutwa majumbani kwa kila mwananchi. Na unavyofahamu Nakiu ni kijiji ambacho kinaendelea, kina shughuli za kiuchumi, na ukiangalia nyumba za hapa zipo tofauti kama kijiji kinavyoitwa Nakiu.
Na kwa kweli na kiu walikuwa na kiu cha maji muda mrefu. Kama serikali yao, waziri wa maji, mheshimiwa mkuu wa wilaya, rais wetu kaliona hilo na akaleta pesa na kazi inaendelea, na kwa sasa hatua iliyofikia ni 80% ya ujenzi wa mradi. Package ya mradi ni ujenzi wa kujenga tenki la lita 100,000 kama 150,000 unavyoliona, na pia ili tenki la lita 150,000 limenunuliwa juu mita 12, na pia tumejenga kibanda cha umeme kama unavyokiona, bado hapo ni milango tu. Na pia kuna package ya ujenzi wa ofisi ya ile juu chombo cha watumiaji maji pia imefikia usawa wa linta.
Serikali yangu kwa kuendelea mradi wa maji. Kwa sasa hivi tunatumia maji haya hapa ya bomba, lakini tunashukuru mradi huu kwamba unaenda kuisha bado kama 20% au 10% ili uishe. Najua ukisha hata sisi mambo haya hapa tutakuwa hatutumii, tunatumia kisasa. Mkandarasi namuomba kwamba uishe kwa haraka ili kwamba tabu hii hapa sisi ituishe, kwa sababu kwamba tukitumia kama hivi wake zetu yani kutoka saa 1 hadi saa 7 labda foleni, lakini kama mradi kule kwamba yani ukisha kule inakuwa rahisi sana sisi kupata maji kuvutia ndani chooni.
Kuja kwa mradi huu utatusaidia kupunguza matatizo ya kukaa foleni kwenye mabomba yetu ya kawaida, na utatusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu maji yatakuwa ya kutosha, watu watatusaidia kwa sababu maji ni uhai, maji ni afya kwa binadamu. Na pia tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutuletea huu mradi, na maana ni mradi ambao unatusaidia kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo. Nashukuru kwa changamoto na walivyopambana mpaka kufikia hapa. Nasema asante sana pia serikali yetu na pia meneja namshukuru kwa kutuletea huu mradi. Sina zaidi ya kusema, nasema tu asante na wamejitahidi sana, nasema.
Naitwa Ismaili Ali Ligumwiche, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ujamaa na Kiu kwenye kata ya Nanjirinji, tarafa ya Nanjirinji, wilayani Kilwa, mkoa wa Lindi. Nimefurahi sana kuwa kijijini kwangu hapa kupata mradi wa RUWASA, yani mradi wa maji, na kazi ambayo tuliifanya mimi na serikali yangu ya kijiji, halmashauri ya kijiji, ni kuona kwamba upatikanaji wa kiwanja kwa ajili ya tenki tulinunua kama sisi kijiji kwa fedha yetu. Pia vile vile tulinunua eneo kwa ajili ya kujenga ofisi ya watumia maji, na pia vile vile niliweza kuwahamasisha wananchi wangu kutoa sehemu za zile za kuweza kuweka koki kwa ajili ya utoaji wa maji. Kwa hiyo nishukuru sana serikali, nishukuru sana RUWASA kwa kutuletea mradi wa maji, kwani sasa shida ya maji na kiu itakuwa imeondoka. Naomba serikali bado iniongezee tu miradi kwenye kijiji changu cha Nakiu, na nitaipokea na tutashirikiana kwa hali na mali. Na nipende kutoa tu kwamba niitoe hofu serikali na RUWASA kwa ujumla kwamba miradi huu wa maji ambao umekuja hapa kijijini kwangu utatunzwa na wananchi na pamoja na serikali yangu bila matatizo. Kwa hiyo niwatoe tu wasiwasi serikali pamoja na RUWASA kwa ujumla. Wastani wa kijiji cha Nakiu kwa sensa ambayo ilifanyika kwa haraka haraka tu takribani watu karibu 20,000 kwa sasa.
Sote tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai, tulipe bili zetu kwa wakati, itawezesha utendaji na utoaji wa huduma bora. Mjini hadi vijijini maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Maji, maji, maji.
Kwa sasa tupo kwenye kijiji cha Chumo. Kijiji hichi ni kati ya vijiji ambavyo vilikuwa havina maji muda mrefu. Na kama mnavyofahamu, kijiji hichi kuna kituo kikubwa cha afya kimejengwa, lakini pia kituo hicho pindi kitapoanza kufanya kazi kitahitaji maji mengi. Kwa hiyo kama serikali imeliona hilo, ikaja kuchimba kisima kirefu hapa kama unavyokiona. Pia tumejenga pump house, tumejenga vizimba vya kuchotea maji pamoja na tenki la lita 100,000 lipo huko juu. Na pia tumelaza miundombinu ya maji kama kilomita 5.2. Na pia tumejenga pump house kama hivi unavyoiona, na pamoja na fensi, na mradi umetumia shilingi milioni 243.
Na mradi huo kwa sasa umefikia 100%. Tayari wananchi wanapata maji safi na salama katika makazi yao. Tunaishukuru serikali kwa kuona kijiji cha Chumo kipatia maji, na vile vile kuna kituo cha afya. Bila maji kituo cha afya kisingefanya kazi. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri wetu wa maji na pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumeshindikiza hii kazi na kazi imekamilika kwa 100%. Asante.
Sote tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai, tulipe bili zetu kwa wakati, itawezesha utendaji na utoaji wa huduma bora. Mjini hadi vijijini maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji.
Mradi wa maji wa Kipatimu. Mradi huu ulijengwa toka mwaka 1959. Mradi huu tulifanyia ukarabati mkubwa, kwa maana kizimba kile kilijaa, kilikumbwa na mafuriko, ile tunaita pump house. Kwa hiyo ikabidi tujenge pump house nyingine, tukakarabati mabomba, tukalaza mabomba mengine mapya, na pia kama kilomita 3.6, na pia tukajenga vizimba 8 vya kuchotea maji, na pia tukafanya ukarabati mkubwa kama tumelijenga upya ili tenki unavyoliona la lita 45,000. Kwa sasa watu wa Kipatimu wanapata maji kwa kutumia mradi huu wa Kipatimu, na pesa zilitumika karibuni milioni 55. Kazi hiyo ilikamilika na wananchi wanapata maji ya kutosha karibu na makazi yao. Changamoto kubwa ni umeme kwenye kile chanzo, lakini serikali inalifanyia kazi, tunalea, tulishaongea nao, tumepata pesa, wana uwezo, wanasubiri tu hela. Kuna miradi ya COVID wanasema wanaweza wakatupatia nguzo za kupeleka umeme kule kwenye chanzo cha maji.
Kabla ya huu mradi hali nayo ilikuwa ni ngumu, ingawaje kulikuwa kuna unafuu kidogo, kwa sababu walibezi katika matumizi ya visima vile asilia. Kwa hiyo na changamoto ya huku kubwa ambayo wananchi wamekuwa wakipitia ni slope zimekuwa ni kubwa, yani milima, kwa maana mtu anabidi ashuke na maji yanapatikana chini kabisa. Kwa hiyo mtu atalazimika ashuke aende huko chini akayafate maji apande na ndoo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, na ndo sasa hivi pia nayo inajirudia. Kwa hiyo katika kipindi cha nyuma watu walikuwa wanapata maji, lakini kwa shida ya kupanda na kushuka milima. Na sasa hivi ndo inajirudia. Na hapa tuna shule ya sekondari ambayo ina wanafunzi takriban 500 na kuendelea, ambao wanapitia nao kipindi kigumu sana, na pia kipindi mimi kama mtendaji nawahurumia, wanapitia mazingira magumu, wanapanda milima na kushuka, lakini pia wana mazingira wanaokwenda kuchotea maji ni hatarishi, hususan kwa watoto wa kike ni hatarishi sana, wananusurika kubakwa huko na mambo mengine. Lakini na ndio maana nimefika hatua naomba serikali tusaidie kwa namna moja ama nyingine katika kutatua hili na kuwaokoa watoto wetu.
Sote tushirikiane,